Hiyo ni katika hatua ya fikra, lakini mpango si matumizi. Sasa tumepata mtu ameufanya mpango kuwa matumizi. Rais, hongera sana. Na mimi nilipoanza kusikia kwamba wizara za serikali zinajengwa, nikawa wanajenga wapi? Au sema huku huku huja hivi, ikasema basi sisemi neno, kwa maana kwamba Ikulu itabaki kuwa huku Chamwino. Kwa hiyo Rais, nakupongeza sana kwa uamuzi wa busara, uamuzi wa hekima wa kujenga jengo la Ikulu. Tumepita kule, mimi ndio wa mwisho. Wazee walionitangulia, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa na Mama Maria aliyetutangulia sisi sote, tulikuwa tunashangaa shangaa tu pale. Na tunachoshangaa ni mambo mazuri yaliyotengenezwa pale ndani ya ile Ikulu ya Chamwino ambayo sisi wote tulikaa. Maendeleo, mambo mengi yametengenezwa. Jengo lile ambalo tulikuwa tunafanyia sisi vikao vya cabinet, sasa ndio mahali pa kupokelea wageni. Nilipofika hapa, nitangulia mie kufika, nauliza Chief Secretary, sasa cabinet mnafanyia wapi? Anasema tushajenga jengo jipya, ofisi ya rais iko kule na cabinet inafanyikia kule. Nikasema alhamdulillah, mambo yanakwenda. Kwa na hapa sasa ndio kilele chenyewe. Kwa mimi naungana na wenzangu kukupongeza. Kama vile viongozi wa dini, ni kuomba kazi hii ikamilike kama ilivyokusudiwa, kama rais ulivyokusudia. Unaweka jiwe la msingi la ujenzi, na Mwenyezi Mungu akujalie umri na uhai ushiriki katika kufungua, kukata utepe wa kukamilika kwa jengo hili. Hayo ndio maombi yetu sisi wote.